Kusikiliza zaidi, sio kuongea. Nikushukuru sana mkuu wetu wa wilaya Makete na uongozi wa Makete kwa ujumla, mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, viongozi wote wa Makete kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Asanteni sana. Lakini pia niwapongeze kwa kuandaa kikao kazi kama hiki cha kutuonyesha au kutueleza fursa zilizoko Makete. Naomba jambo hili liendelee na sisi tunaliunga mkono. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo linafaa kuigwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na viongozi wa Makete wote, naomba jambo hili liendelee. Swala la pili, labda tu ningeongea sababu mimi nimezunguka karibu wilaya zote nchini. Ninaomba sana ndugu zangu wana Makete, tuendelee kuipenda wilaya yetu na tuwe na wivu nayo. Sisi wote tunahusika katika kuleta maendeleo katika wilaya yetu. Tusiwaachie viongozi hawa peke yao. Na wakati mwingine ni rahisi kulaumu bila kujua makubwa yanayofanyika. Mheshimiwa mbunge, jamani, mimi ni shahidi, anajitahidi sana sana sana, tumpigie makofi mengi. Anafanya kazi kubwa na nzuri, Mheshimiwa Festo Mwalimu sana. Mwalimu. Ndugu zangu wana Makete, niongee changamoto moja. Mimi naomba niongee changamoto japo tumekuja kwa ajili ya fursa. Tuna changamoto kubwa ambayo tusipoiongea itatusumbua hapo baadaye. Na changamoto hii ni ajira kwa vijana wetu. Mimi na interact na vijana wengi wa kutoka Makete na juzi nilikuwa nao pale Dodoma. Changamoto kubwa ni ajira. Vijana wengi wanahangaikia ajira. Sasa lazima ifike sehemu sisi ambao tuko kwenye ajira rasmi na ajira zisizo rasmi tukubaliane, aidha kupitia umbrella ya MDA, tufanye tu maamuzi magumu, na maamuzi haya yaende kuwasaidia vijana wetu. Sasa hili linahitaji debate, lakini la kwanza ambalo tungeweza kulifanya MDA kama itawezekana, ningeomba tuwe na inventory, tuwe na takwimu ya vijana wetu wote ambao ni graduates, ambao wamejishikiza maeneo mbalimbali na profession zao, lakini na sisi ambao tuko katika ajira, whether tumejitegemea kwa viwanda, kwa biashara kubwa, sisi ambao tuko maserikalini huko, tufanye tu maamuzi. Nilipokuwa naongea na wale watu, kuna wazo tulilipata pale la haraka haraka kwamba ifike sehemu, kwa sababu tunapotangaza kazi mathalan, vijana wengi wanaomba kazi unakuta hawana experience. Sasa atapata wapi experience hajapata ajira? Na tunakuwa ni rahisi kuambia mkajiajiri, lakini tumewezesha vipi wakajiajiri? Sasa tunaweza tukawa na kitu, let's say, kupitia platform ya MDA, labda development career au development growth au career growth kupitia MDA. Kwa mfano tukawa na MDA professional incubator ambayo ina multidiscipline, I mean multidiscipline kwa maana ya field mbalimbali ziko mle. Alafu kupitia hiyo umbrella vijana wetu hata kama watakuwa wanakaa Makete, kuna wahasibu mle, kuna watu wa procurement, kuna kila field tukaiweka pale. Wale vijana wakawa wanawezeshwa tu nauli ya kuja na kujikimu kidogo, wakapata experience hata kama ni miezi 6 au mwaka mmoja, inakuwa ni rahisi kazi zinapotangazwa wakasema wana experience kupitia ile incubator. Na inaweza ikawa ni incubator yenye jina zuri tu. Wewe kama umesoma procurement, tunakuta tu procurement manager, kwani shida ni nini? Kwenye CV yako unaandika mimi ni procurement manager, si ndio? Kama umesoma uhasibu unajiita accountant, tunakuita accountant ni mhasibu, na kweli unapata practice kupitia ile incubator, itakupeleka maeneo mbalimbali ukajifunze. Wewe tu uwezeshwe nauli, uwezeshwe hela ya kujikimu kidogo, ukatengeneza experience ya mwaka mmoja, miaka miwili, ukiingia katika kinyang'anyiro cha ajira inaweza ikawa ni rahisi kupata ajira. Tutapata wapi hela? Ndio maana nikasema tuwe na maamuzi magumu.
Na inventor tutaambiana, wewe Mpandila tuchangie milioni 3, wewe Chuichui tuletee milioni 3, tunaagizana tu. Wewe Ladson Mahenge tuletee milioni 2, tutaagizana, si ndio? Wewe Mheshimiwa Festo tuletee milioni 3, wewe mbunge tuletee baba 3, na mimi tutaleta, si ndio? Wewe Clemence mkandarasi tuletee milioni 5 hapa. Tukafanya maamuzi magumu, tukataka milioni 200, milioni 300. Mheshimiwa Mwenyekiti ananiangalia pale, nitakuja na kwako pia, nilikuwa natoa mfano. Maana yetu ni kwamba tuwe na hela ambayo ni seed money. Unapoona hizi World Bank au International Monetary Fund, IMF, ni michango ya nchi mwanachama, ndugu zanguni. Through that tutawatengeneza vijana wetu, watakuwa wanaajirika na mwisho wa siku itakuwa kama ni revolving, na baadaye wao pia tunawakabidhi. Option 2 inawezekana ni kukabidhiana tu. Unasema sasa hii mchuichui tunakupa vijana watatu, wewe utapambana nao, aidha utawatafutia ajira au utawapa mtaji. Cha msingi tunataka ndani ya miaka 2 huyu mtu tusimuone na heng heng kule mtaani. Inaweza kuwa pia ni option. Kwa hiyo watu tukiwa 200, tukapewa kila mtu watu watatu watatu, tumeshatengeneza watu 600, si ndio? Ambao watakuwa katika aidha ajira rasmi au ajira ya kujiajiri. Kujiajiri tusiongee kwa maneno tu, tufanye maamuzi. Nadhani kuna haja ya MDA tuje na hiyo proposal, na mimi naamini watu wakishafungiwa wakaambiwa kaeni hapa ndani ya mwaka mmoja, kama umeshindwa kuandika miradi ya kutuletea hela out, watafanya kazi, si ndio? Kuna maprofessional wengi wanaweza wakaandika miradi na tukapata miradi yenye kutuletea fedha na baadaye tukawa na kitu ambacho kinaendelea. Nilidhani tuanze na hilo MDA baadaye, inawezekana sio kwa kikao hiki, lakini jamani, tupende tusipende, tutake tusitake, vijana wetu wanapata shida sana ya ajira. Na mimi sababu napokea maombi mengi, naona ugumu. Hatuwezi tukaongea ni wangapi tunaowasaidia, sababu pia sio vizuri kuonekana tunasaidia watu labda tunaonekana tunawapendelea, sababu siku nyingine tuko kidogo changamoto, akasema anamsaidia fulani, lakini ukweli wengi bado hatujawasaidia, wengi bado wana shida, na huo ndio ukweli. La pili, kuna siku nilikuwa nasoma economic profile ya Makete, nikaona tuna potential nyingi Makete. Najua yataongelewa hapa na waandaaji, lakini nikachukua tu mfano mdogo. Niliona kwenye ile profile kuna hawa samaki. Sasa hivi tunaenda kwenye uchumi wa blue, ndugu zangu. Tusije tukadhani uchumi wa blue labda ni maeneo tu yenye bahari na maziwa. Tunaweza tukatengeneza na sisi mabwawa yetu. Huyu samaki anaitwa Solomon, kama sijajua sijakosea jina lake, Solomon. Ni Salmon, eh? Solomon. Sijajua kuna samaki pia sijui anaitwa Mbasa. Nimemwona kule Matema kule Ziwa Nyasa. Kule nyumbani utaona maeneo mengi maji yanatiririka. Huku kilima kilima maji yanatiririka. Ujenzi wa bwawa ni tuta moja tu, tumeshapata bwawa. Wale samaki katika ile economic profile ya Makete mkiisoma utaona wako very expensive. Sasa tukawa plant wale samaki, ni uchumi wa blue tayari tumeshaingiza. Hapo watu wanaweza wakavua. Ukienda pale Mtela unaweza kuona wale vijana wanavua pale samaki wanauza Mtela, wameingiza uchumi mdogo ule. Kwa hiyo tukawasaidia vijana pia wa kule nyumbani. Hili pia nadhani tukilifanyia utafiti tukaandika yale maproposal ya vijana ambao tutakaokuwa tumewa incubate, tunaweza tukapata finance na baadaye tukaisaidia serikali, sababu hatuwezi kuwa tunalalamika hatuna hiki, hatuna hiki, hatuna hiki. Wakati mwingine na sisi pia tuumize vichwa vyetu. Mwisho niwaombe kupitia MDA, lakini pia vile na wilaya yetu ya Makete kule, mkurugenzi na timu yako, tuendelee kufanya utafiti wa kule nyumbani. Tuna changamoto kubwa sana ya mbolea. Utaona ndugu kule wanahangaika sana na mbolea, lakini tukifanya utafiti wa kutosha, huenda yale mabaki ya miti ambayo tunailima kule, mamipaini haya, ingongilwe tulima sana ingano, tulima sana ingongilwe, si ndio? Wakati gani tumefanya utafiti wa kutosha kama tunaweza tukapata mbolea kule, tukata hata kiwanda kule nyumbani? Ni lazima tuone pia namna ya kuwasaidia ndugu zetu wale ambao wapo nyumbani. Lakini utafiti mwingine pia tunapakana na Ludewa. Ludewa kuna mgodi kule wa machimbo, nadhani mnafahamu. Ni wakati gani tumefanya utafiti wa Tosha kule nyumbani ili tujue sasa hapa tunakwenda pia katika edha ni chuma au chochote kile ambacho.